Walimu KUPPET katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wametishia kuhama katika kaunti hiyo iwapo tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma yani SRC itatekeleza mjadala unaoendelea kuhusu kuondolewa kwa marupurupu ya pesa ambazo wanapokea maarufu kama hardship allowance katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na katibu wa muungano huo Paul Biwott, walimu hao wamesema kuwa wanapitia changamoto nyingi katika utendakazi wao ukiwemo utovu wa usalama katika bonde la Kerio na barabara ambazo hazipiti, huku akitaka idara husika kutathmini swala hilo kabla haijatekelezwa. Kauli yake imeungwa mkono na mbunge wa Marakwet Magharibi Timothy Toroitich. Viongozi hao walizungumza katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Serikali watakapotoa hizo hela, watarajie kwamba walimu wote watahama katika sehemu hii ya Elgeyo Marakwet, kwa sababu hata kufikia shule kama Litere kupitia mahali kama Kapkobil ni ngumu sana. Walimu tu wamejitolea kwa sababu wako kwa sababu hii kazi ya walimu imechukuliwa kama ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe Yesu Kristo alifanya, ndiposa wanajitoa hivyo. Kwa hivyo naona kwamba wasipofanya hivyo, naona walimu wote watatoroka na kwenda kwingine, mahali penye kuna usalama, mahali huwa nashangaa, which factors do you consider when calling a place an hardship area? Eh? A place where you cannot go moving even during the day with no peace. So naambia serikali wafikirie vizuri, kwa sababu hiyo hatukubali.
Juzi tumeona Prime Cabinet Secretary akisema ya kwamba hardship allowance itatolewa katika sehemu hii ya Elgeyo Marakwet County. Mimi kama kiongozi, I want to condemn that in the strongest terms possible. Elgeyo Marakwet County imekuwa na hardship allowance. Civil servants, walimu wamekuwa na hardship allowance kwa sababu mtu akitoka mbali hawezi kukubali kuenda mpaka Tot mahali kumekuwa na mambo ya insecurity kama hakuna hardship allowance. So kwa hivyo walimu wengi, hiyo hardship ikitolewa, civil servants, hata walimu ambao hawawezi kuenda sehemu hile, na inamaanisha kwamba itahujumu mambo ya masomo na mambo ya development katika sehemu hii yetu ya Elgeyo Marakwet County. So sisi kama wabunge tumeambia wale ambao wanahusika ya kwamba they must come up with a clear legal and institutional framework so that tupate clear parameters, tujue ya kwamba ni namna gani ama ni njia ipi ilitumika kutoa Elgeyo Marakwet County as an hardship area.
Na huku mradi